Mama, ni muda hatujawasiliana, sijajua unaendeleaje mamangu.
Mimi sijajua kwamba nitakuwa kaburini au wapi, ila
Jamani, tuache unafiki, najua mama anaumia sana. Naomba mamangu usilie.
sili mbele ya macho yako, yaani nalia kwa sababu ya kile ambacho mwovu yoyote, na wewe utakufa vibaya.
Niseme tu ukweli, kama wewe mtazamaji ukaguswa kwa hatua moja au kwa sehemu nyingine ukaumia, hasa waza mke wake anaumia kiasi gani.
Mimi namba moja.
Lazima mama uumie sana, kwa sababu utalalaje hata usingizi alafu mwenzako yuko ndani. Yaani hicho lazima ni kitu ambacho kikutese na kiumiza akili yako. Kiufupi, kila mtu anaguswa na kila mtu anaumia, lakini najua wewe lazima utakuwa namba moja.
Mimi sijajua kwamba nitakuwa kaburini au wapi, ila
Jamani, jaribuni kuelewa hapo hilo neno ila. Neno ila lina maana, yani lina maana sana. Ila ila nini sasa? Ila ila nini? Yaani hapo ni kwamba anaumia sana, ndio maana anashindwa hata kuongea, anasema tu ila. Kwa hiyo ni neno ambalo linamuuma sana. Na we dada unasemaje, we namba ngapi?
Mimi namba 2.
Sawa. Sasa mama, naomba jikaze kidogo kwa sababu nataka tuzungumze kidogo, tujue hali yenu, tujue mnaendeleaje hapo. Naomba jikaze mamangu, sijui mnaendeleaje hapo.
Sisi tunaendelea na maisha yale yale aliyoweza kuyaacha.
Sawa mama, Mungu awe nanyi na tunaombea. Sasa mama, ni kwa nini mnapitia haya? Yaani unaweza ukafafanua kidogo kwa sababu gani mnapitia haya mambo haya?
Alisumbua sana watu waovu.
Kwa hiyo nataka kutuambia yeye aliwachapa sana watu waovu.
Mwovu hakupata nafasi ya kustarehe hata siku moja.
Okay, sasa mama, unataka kutuambia manake kikosi alichokiacha hapo sasa baba. Unataka kutuambia ni kikosi cha haki sasa.
Hajatengeneza kikosi cha majambazi ama vibaka.
Ah, hilo naweza nikaamini kwa sababu vijana sijaona vurugu vurugu nyingi zaidi ya kumlilia baba yao. Kwa hiyo nataka kutuambia ametengeneza vijana wazalendo sana.
Ametengeneza watu watakaosimama kwa haki.
Sasa mama, twende tu kiuhalisia. Kama katengeneza tu wa watu hao, wewe watu wa haki. Sasa upande wako si ndio kabisa sasa?
Sijawahi furahia maisha ya dhambi hata siku hii.
Hujawahi furahia tangu ukae na baba au tokea utoto wako?
Siku zote nimekuwa nikiwaambia kwamba rudi nyumbani kwetu mimi. Mukaulize huyu mtoto ameishije.
Ah, hapo mama nimefurahi sana kwamba tangia utoto wako manake umekuwa na sifa nzuri. Je, unatuambiaje sasa sisi vijana ambao tunakuwa sasa hizi ndo tunaendelea na sisi ndo kizazi cha baadaye ujue. Tukiharibika sisi ndo taifa limeharibika. Unatushaurije sasa sisi kama vijana?
Wasaidieni walioonewa.
Sawa mama, nashukuru. Jamani, huo ndo uzalendo. Lingine mama?
Mteteeni yatima, mteteeni mjane.
Asante mama, tumeelewa na tunashukuru. Sasa mama, nataka nijue, yani hamuogopi kweli? Kila kukicha mnazungumza na mnajaribu kidogo kupiga kelele ili angalau msikilizwe, lakini yani hamuogopi kabisa.
Lakini hata sisi tumechagua kufia haki.
Da, sawa. Kwa mama uko vizuri katika hilo.
Nimekwambia ukitaka kujua mimi ni mwovu, rudi nyumbani kaulize.
Sawa mama, mimi naamini unachosema. Sasa mama, tuzungumze tu kiutu uzima. Baba ni miaka 3 jela. Sawa, tu katika hilo tumpe tu pole, lakini tuendelee kumuombea na tukuombee pia wewe. Lakini mama, ninachotaka kujua vipi hatima yako sasa ndani ya huo muda?
Na mimi nakwenda jela au nakufa.
Mama, hilo neno gumu sana. Yaani jela au kufa, hilo neno gumu sana mamangu. Kwa kweli naomba tu ungepambana tuna maisha, ungeendelea tuna mambo mengine mamangu. Alafu baba akitoka basi akukute. Na nataka kujua mama, vipi kuhusu ibada kwa kipindi hiki yani? Unaendelea na ibada au imekwaje kuwaje?
Maisha yangu mimi ni ibada. Kwa hiyo sitaacha kwa sababu hiyo ndo faraja yangu, sitaacha kwa sababu hiyo ndo mpenzi wangu wa karibu, sitaacha kwa sababu hiyo ndo maisha yangu.
Nashukuru kwa muda wako mama, nafikiri muda umeisha, lakini tuzidi kuwaombea kwa wale ambao mnatazama na kufuatilia, kwa sababu ni kipindi kigumu ambacho tunaita ni wakati mgumu. Kwa hiyo tunajaribu tufarijiane kwa kila namna.
Wetu Selebi mwene, Selebi mwene baba, Selebi mwene, Selebi mwene makemo. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, mahali hapa, ni wewe tu, mahali hapa, Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Baba Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, wakati huu umebaki wewe. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Tata kwe tata, ni wewe tu. Sere kwimwene baba, ni wewe tu. Sere kwimwene baba, ni wewe tu. Wenda muri, ni wewe tu. Wenketi baba, ni wewe tu. Sere kwimwene baba. Paka balilwaka balisisinyagile tata ushere kwimwe
Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Sere ni mwene nonkasi wangu n'abakepanga bananditoro abakyaliki kyangu.
Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Abandu bosa bigutigwe asinga twaga woisisi kwagire ugwe.
Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa.